Mada tutakaizungumzia ni da'wa ila hadha din. Lakini kwa nini tukachagua mada hii kwa wakati huu? Wengi huwa wakijiuliza swali wanapoona unwani ya mada, kwa nini mada hii? Kwa nini isiwe ni mada nyingine? Mada ya da'wa ila Allah tunahitaji sisi sote, kwa sababu ulimwengu wote unatuhitaji sisi leo. Na ukitaka kujua kwamba ulimwengu unatuhitaji, tizama nchi za kimagharibi leo, namna ya watu wanavyoingia katika Uislamu ni ishara tosha ya kuonesha kwamba watu wamechokeshwa na nadharia na nidhamu na kanuni ambazo hazina mwelekeo. Watafuta wapi watahifadhi yale maumbile yao waloumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fitrat Allahi allati fatara an-nasa alaiha. Watu wote leo katika dunia watafuta wapi wataokoa yale maumbile yao ya kiasli, kwa sababu mwanadamu ameumbwa katika maumbile ya tauhidi, maumbile ya kumwelekea kwa Mwenyezi Mungu. Hizi nadharia nyingine zote zimefeli katika kujibu suala hili. Ad-da'wa ila Allah ni wajibu leo kwa kila Muislamu, kwa sababu kikiwa hamna dola yenye kunusuru Uislamu, kwa maana yenye kutekeleza jukumu la da'wa ila Allah, basi Waislamu wote wanawajibika kutekeleza jukumu hili. Na amri iko wazi ya Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, ud'u ila sabili rabbika bilhikma wal mau'izati alhasana, tuwaite watu katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma na mauidha mazuri. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufanya sisi kuwa umma bora. Ubora wetu si kwa jambo lingine, ubora wetu ni kuwa sisi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Ubora wetu ni sisi kuwajibika kuamrishana mazuri. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Na Mwenyezi Mungu anaeleza nani aliye bora kuliko yule mtu mwenye kuwaita watu katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah. Nani? Kuonesha kwamba hakuna mazungumzo yaliyo mazuri wala mtu anayezungumza mazungumzo mazuri kuliko yule mtu atakayewaita watu katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tujiangalie, twaweza kuwajibika sisi sote kwa kiasi gani? Hadithi ya Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi imeondosha zile tawili zetu na yale ambayo tunayazungumza kutaka kujipa udhuru kutekeleza jukumu kama hili. Kivipi? Mtume salawatullahi wasalamu alayhi amesema, ballighu anni walau aya, fikisha kutoka kwangu mimi japokuwa aya moja. Maana wewe wajua la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah wa anna Isa abdullahi wa rasul. Ukimwona yoyote ambaye hajafikiwa na risala hii, wajibu wako si falsafa nyingi, la, wajibu wako ni kumfikishia neno la la ilaha illa Allah. Wengi wetu tunaishi na ambao si sisi, lakini maal asaf ni wachache kati yetu sisi tunaotekeleza jukumu hili la kumwambia bwana na kuita katika kilma cha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, na kwamba Isa ni Abdullahi wa Rasul. Wewe ukisha kufanya hivyo umetekeleza jukumu lako. Mengine mwachie mwenyewe mwenye kuongoza. Mwenye kuongoza, innaka la tahdi man ahbabta, aambiwa amwambia kipendi chake hasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ambaye alikuwa ana feeling za baadhi ya watu wawe Waislamu.
Lakini Mwenyezi Mungu kwa akdari zake ambayo sisi hatuzijui hikma yake, Mtume akaambiwa na Mwenyezi Mungu, innaka la tahdi man ahbabta. Ile hidayati tawfiq haipo katika mikono yetu sisi. Tunao hidayatul irshad. Hidaya inagawanyika mara mbili: kumwonyesha mtu njia, lakini kumfanya aweze kuifuata ile njia, it's not our business. Sisi kazi yetu ni kumwonyesha ile njia kwamba this is the straight path, if you follow it, it's up to you, if you don't follow it, it's up to you. Man shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Yani Mwenyezi Mungu ameweka wazi kabisa, masala hayana mivutano, lakini sisi kwa vile hatutaki kutekeleza majukumu yetu tunafanyaje? Tunajitolea visababu. Visababu gani? Ah, bwana, kazi ya dawa bwana ina wenyewe bwana. Nani mwenyewe? Nani ina wenyewe? Haya, huyo mwenyewe nani sasa? Wakati Mtume akwambia balighu anni walau aya, fikisheni kutoka kwangu mimi japokuwa aya moja. Suala ni kwamba ndiyo hamu tunaoibeba, kwa sababu tukitekeleza jukumu la da'wa tutawasaidia wale wenzetu kuwatoa katika moto wa Jahannam na kuwatoa katika giza la jahal na kuwatoa katika shirki. Leo wewe ukimwona mwenzako nyumba yake inachomeka, utaiacha ichomeke? Utafanyaje? Utakwenda kumsaidia kuizima. Huu moto wa duniani unamsaidia kuuzima, na moto wa akhera je? Ilikuwa aula zaidi umsaidie kumzimia moto wa akhera, asende kuchomwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wakati sote hatuiwezi adhabu ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wacha adhabu ya kuingizwa ndani ya moto, hata adhabu ya kungojea hisabu hatuiwezi. Yaani hata mtu hajaingizwa ndani ya moto, tumewekwa tu kwenye uwanja, hatujui tuelekea wapi. Watu watakuwa wanaoga kwa majasho yanayotoka kwenye mwili wao, wataamua wao wenyewe kwenda kufanya declaration kwa manabii wa Mwenyezi Mungu, waambie bana, afadhali tufanyiwe hisabu poto la mbali, hata kama tutakwenda kutupwa katika moto wa Jahannam, lakini tufanyiwe hisabu. Shekhe, hatujaweza adhabu ya jua tu kuwa karibu na sisi, tutaweza adhabu ya moto wa Jahannam? Lau mwanadamu angefikiria mambo mawili kidhati katika maisha yake, hawezi akalala mpaka akapambaukiwa na asubuhi pasina kuelekea kwa Mwenyezi Mungu, kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu amjalie kuwa ni wenye kupewa neema, la si katika watu wenye kuingizwa kwenye adhabu ya Mwenyezi Mungu. Mambo gani? Wewe lau wafikiria neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alomwandalia mwanadamu, salaf ya umma wale waliotangulia walielewa uzuri wa janna, fakanu qalilan min al-layli ma yahjaun, wakawa usingizi usiku hauwi mzuri kwao, wanapofikiria hurul ain, wanapofikiria janna, usingizi hauji. Ona mpaka tuwe tumeelekea Mwenyezi Mungu, tuombe msamaha na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Na wakifikiria adhabu ya Mwenyezi Mungu pia usingizi hauji. Kwa hivyo katika hali zote, akifikiria neema ataka awepo katika neema ile, na akifikiria adhabu ataka ajiepushe na adhabu ile. Dauri yetu sote tutie nia, tukitoka hapa tunatoka na mabadiliko. Mabadiliko gani? Mabadiliko ya kuibeba risala ya Mtume salawatullahi wasalamu alaihi inayohitajiwa na dunia mzima. Wallahi thumma wallahi, kuna sehemu ukifika kuwafikishia risala ya Uislamu, hata hawataki stori nyingi, wataka tu wamwambie wewe umekuja kuwafikishia risala ya Uislamu, vipi wao wataingia wawe Waislamu?
Juzi tumefuatana na dokta mmoja, Dr. Khalid, tukaenda katika sehemu fulani ambayo sio mbali na mji wa Mombasa. Tukifika pale, yule Dr. Khalid akamwambia, mimi natoka Maka na kutoka Maka na kuja paka hapa, sikuja kwa jambo lingine, nakuja kuwaita nyinyi tu muingie katika Uislamu. Basi yule shekhe wao akamwambia, jameni, fursa hii ni fursa ya dhahabu, kwa sababu sisi Uislamu wetu tumeupata hapa local. Leo huyo amekuja kutoka Maka, kwa sababu nyinyi mtaupata Uislamu from the roots, kule kutoka kule kwenyewe kabisa. Basi huwezi ukaamini shekhe. Yule dokta alilia kama mtoto mdogo. Kijiji kizima kilipiga shahada, kijiji kizima kikapiga shahada. Yule anaambia, wallahi mimi nilikuwa natamani kati ya hawa angeamini mmoja tu, mmoja tu angeamini, mimi ningeondoka na furaha hapa. Je, kijiji kizima kimeamini, furaha yangu ni ya hali ya juu kabisa. Pale pale akadhaminia mwalimu wa kuwafundisha dini, kusema mimi nadhamini mwalimu atakayewafundisha mpaka wajue Uislamu wao vizuri, na wadhaminia mwalimu. Angalia ummat al-Islam, we need to change our minds. Hii dunia hakuna siku mtu atatosheka nayo, hakuna siku mtu atatosheka nayo. Na sisi kujishughulisha na dini yetu ni jambo la lazima, lakini hatuwezi tukawa tunaenda sisi pasina kujiwekea frame ya objective ambao sote juhudi zetu tutazielekeza pale. Shida yetu sisi tuko so busy katika divisions, wakati uwanja wenyewe yale yanayotakikana kutendwa yanatushinda, ni mengi kupita kiasi. Lau tunge juhudi zetu sote tukaziweka pamoja kutenda yanayotakikana kutendwa, bado kuna mengine yangetushinda, ingekuwa bado hayaweza kutendeka. Lakini badala sisi kuangalia yapi yanatakana kutendwa, we are creating problem katika society zetu. Yani tumekuwa ni problem makers. Sasa mimi nataka nitoe formula moja ya objective na formula moja yako wewe kujiokoa na fikra mbovu potofu zilizoko katika dunia ya leo. La objective, sisi lazima tuwe ni umma tuna hadafu. Hatuwezi tukaishi tu, yani twenda hatujui tunaenda wapi, na pale tulipo hatujui tumefika vipi, na kule tunapotaka kufika hatujui ni wapi. Nahnu umma, ummati da'wa wal ilm wal istiqama ala manhaji llahi wa rasuli wal i'tisam wat tamakkun al iqtisadi. Lengo hili nataka kila yule ambaye ana uwezo wa kuchangia hili lengo liwafikie Waislamu wengi katika sisi tunaozungumza lugha moja, liwe ndilo litakalotushughulisha. Umma wa da'wa na ilmu na istiqama, tuwe katika mstari wa sawa juu ya manhaji ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, na tuwe na mshikamano na tuwe tunajimakini kiuchumi. Mambo hili likiwa ndio lengo letu sisi kama umma, basi yale ya upuzi hayatatushughulisha. Lakini ikiwa hatuna lengo, yoyote atakayekuja akaja na chochote atapata wafuasi, kwa sababu sisi hatujakubaliana kwamba hili ndilo lengo letu. Lakini tukikubaliana kwamba hili ndilo lengo la da'wa na ilm na istiqama katika maisha yetu ala manhaji llahi wa rasuli wal i'tisam, kwa sababu i'tisamu ni nguvu. Al-i'tisam quwwa, kushikana sisi ndiyo nguvu yetu. Wa'tasimu bihablillahi jami'an, na kutengana ni madhara kwetu sisi.
Mwenyezi Mungu atukataza sema wala tanaza'u, mkifanya nizaa what will be happen? Division na failure. Fatafshalu watadhhaba rihukum. Tukizozana, wala tanaza'u, Mungu atukataza msifanye nizaa. Fatafshalu, tutafeli. Watadhhaba rihukum, na nguvu zenu zitaondoka, mtakosa nguvu. Kwa hivyo linalotakikana sisi ni kuwa tuwe na mshikamano. Tukiwa na mshikamano, hakuna project hata moja ya umma inayotaka kufanywa sisi tutaangalia wengine, sisi wenyewe tutaweza kuifanya. Nitawapa formula moja tu. Tuchukulie sisi Waislamu wa Tanzania ni milioni 1 tu. Tuchukue kwa makisio ya chini kabisa, ni milioni 1. Kila Muislamu akichangia kwa wiki shilingi 100 ni milioni 100 kwa mwezi. Kwa hivyo tutakuwa na milioni ngapi? Milioni 400 kwa mwaka, kwa miaka. Kweli sisi tutakuwa tuna dharura ya kuangalia watu wengine, lakini lazima kwanza fikra zetu ziondoke katika mipasuko kule, zielekee kuwa katika mshikamano, na tuelewe kwamba nguvu zetu ni pale tunaposhikamana. Lakini tukiwa tutabaki katika mipasuko, na mipasuko yenyewe kaida yake iliyojengewa ni kaida mbovu, kila asubuhi kunaongezeka mipasuko. Kwa sababu gani? Huwezi ukaambia watu wote fahamuni ninavyofahamu mimi. Maombi, suna ya Mwenyezi Mungu katika kufahamu, kila mmoja Mwenyezi Mungu amempa akili yake na uwezo wake. Linalotakikana ni ihtiramu, watu kuheshimiana. Imamu Ahmad akutana na Imamu Shafi, angalia kila mmoja amkubali ubingwa wa mwenzake. Imamu Shafi amwambia Imamu Ahmad, idha sahha hadithun fa akhbiruna, ikisihi hadithi basi nijulishe na mimi. Amkubali kuwa ni bingwa katika hadithi. Namsikie na Imamu Ahmad amkubali Imamu Shafi katika nini? Imamu Ahmad anamkubali Imamu Shafi katika usuli wa kufahamu kina kiini cha dini, yani fiqhu fi din. Asema Imamu Ahmad, ma araftu nasikha wal mansukha hatta jalastu Shafi, nilikuwa sijui kwamba kuna nususi zaondosha nususi nyingine katika sharia mpaka nilipokaa na Imamu Shafi. Angalia, kila mmoja anamkubali ubingwa wa mwenzake, lakini sisi leo kila mmoja atakujiona yeye bingwa peke yake. Yaani wewe utaka kuruka ukae kwenye mabega ya wenzako uonekane wewe tu ndio ulioko katika ulimwengu huu. Hutaki kukumbuka au kukubali fadhila ya wale waliokutangulia, hata kama wamekusaidia one step ya kwenda mbele, wewe hutaki kukubali. Sasa mimi formula ya pili, baada ya formula ya lengo, formula ya pili ambayo nawapa vijana mara nyingi huwa nikiwaambia, usiseme kabla hujajiuliza swali, watatua au watatiza. Mimi nawaambia vijana siku zote, usiseme kabla hujajiuliza swali, watatua au watatiza. Kama wataka kutatiza, yaliyotutatiza yatosha. Tunayo mengi yaliyotutatiza sisi, twataka wenye kutatua, hatutaki wenye kututatiza. We have enough problems. We don't want additional problem in our societies. We want solutions. Tunataka watu wenye kutupa suluhisho. Matatizo yetu yapo, suluhisho ni lipi? Ulimwengu unatutizama sisi Waislamu kwamba sisi Waislamu ndio tutoe suluhisho.
Sasa tukionekana sisi twavurugana wenyewe kwa wenyewe, wale wenye matatizo ambao walikuwa wataka kuja kwetu with a clean heart kupata suluhisho watakuja kwetu? Hawatakuja. Wao wenyewe wako divided. So what I'm going to get from them? Mimi natoka kule kuna mipasuko, nije huku naye kuna mipasuko vile vile. Sasa ni solution nitalipata wapi? Kwa hivyo ummat al-Islam yataka tuwajibike katika kuliweka hili lengo kwenye akili ya umma kwamba sisi ni umma wa da'wa, wa ilm na istiqama ala manhaji llahi wa rasuli na i'tisam na uchumi wetu kuwa mzuri. Kwa nini nikasema neno la uchumi? Pengine watu wengi waweza wakajiuliza swali, what the relation ya economy na haya tuliyoyazungumza. Haya tuliyoyazungumza yote katika lengo letu hayawezi yakawa ikawa ukiwa uchumi wetu ni dhaifu. Na sisi si watu uchumi wetu kuwa dhaifu, lakini uchumi wetu umekuwa dhaifu kwa sababu ya uselfish katika society zetu, kwa sababu ya ubinafsi. Lakini tukiondoa ubinafsi, sisi hakuna pahali tutakuwa bora kweli kwa sisi katika Afrika. Sisi tulioko katika third world kama wanaotuita, sisi tunakuwa katika udhaifu kwa sababu twawaangalia wa magharibi kama ni role model kwetu sisi. Lakini tukiuangalia Uislamu na tukamwangalia Mtume na masahaba wake kwamba hawa ndio role model kwetu sisi, tutatoka katika matatizo yote. Ndio yule Mwingereza, mtaalamu wa Kiingereza wiki jana akasema, sisi vita vyetu sio na nchi za Kiislamu, vita vyetu ni sisi na Uislamu na mtume wa Waislamu. Allahu akbar! Si wamejiweka wazi, wasema hata kama tutaata zile value zetu, sisi lazima tupambane na Uislamu na Waislamu. Wataweza? Yuriduna liyutfiu nura Allahi biafwahihim. Allah subhanahu wa ta'ala anatupa jawabu, tusiweke vichwa vyetu chini kuwa tunatishiwa. Yuriduna liyutfiu nura Allahi biafwahihim, wataka kuzima nuru ya Mwenyezi Mungu kwa vinywa vyao. Wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun. Allah subhanahu wa ta'ala atatimiza nuru yake hata wakichukia makafiri. Hili ni jawabu tunapewa na Mwenyezi Mungu katika surati Saf, lakini huko mwanzo isome ile sura kabla ya kuliangalia lile jawabu. Inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffa kaannahum bunyanun marsus. Tukikaa safu moja hakuna tatizo mbele yetu, si tatizo la da'wa, si la ilmu, si la kuhifadhi mujtamai wetu na mambo mabaya, si la mshikamano, si la uchumi, tutakuwa hatuna tatizo hata moja. Lakini lazima safu yetu kuwa moja ni lazima, na safu yetu kuwa moja, tauhid kabla tauhid alkalima. Tumpokeshe Mungu na tujue mabdai ya kisawasawa ni sisi kushikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, na tuache ubinafsi wetu utake kuonekana katika juhudi zetu za khairi tunaofanya. Usitake kuonekana wewe, taka uonekane Uislamu na Mtume aliyokuja na Uislamu.